Mshambuliaji wa ASEC Mimosas Karamoko Sankara hatimaye amefunguka dili lake yeye na Yanga, huku akisema kuwa amekuwa akiwapigia simu wachezaji wa Yanga wa sasa ambao ni Pacome Zouzoua na Attohoula Yao Kouassi ambao ni marafiki zake haswa. Sankara amekuwa akihusishwa kwa muda sasa kutakiwa na Yanga, huku msimu huu katika ligi ya mabingwa Afrika akiwa amefanikiwa kufunga mabao 4 akiwa ndiye kinara wa michuano hiyo, ikifuatiwa na Pacome Zouzoua wa Yanga mwenye matatu mpaka wakati huu ninapozungumza. Na kwenye moja ya mahojiano Sankara alisema kuwa anafahamu na kuona tetesi nyingi sana za kuhitajika na timu nyingi hususani Yanga, ambapo amesema kuwa hawezi kuweka wazi nini kinaendelea kwa sasa kwa kuwa yeye bado ni mchezaji wa ASEC Mimosas. Na aliongezea kuwa ndani ya Yanga amekuwa na marafiki wengi sana ambao amekuwa akipiga nao story na kumshawishi kwenda kucheza pamoja kama Pacome na Yao. Na moja kitu ambacho alichokuwa akiambiwa na pia anakielezea yeye mwenyewe ni hichi hapa ambacho amekisema yeye kama yeye. Amesema hivi: pale Yanga kuna marafiki zangu wengi sana, kuna Pacome, Yao na Aziz Ki. Hao wote ni marafiki zangu na tumekuwa tukiwasiliana nao. Wamekuwa wakinishawishi kujiunga na Yanga, japokuwa tunaongea kwa njia ya utani mara nyingi, lakini tukiwa tunapiga story lazima wataniambia njoo Yanga. Na pia vile vile Sankara akuishia hapo, akaendelea kwa kusema pia, tukija kwenye jambo lenyewe la mimi kutakiwa na Yanga, ni kweli nimeona tetesi nyingi sana, na kwa upande wangu siruhusiwi kuzungumzia jambo kama hilo kwa kuwa kama unavyofahamu mimi ni mchezaji tu wa ASEC Mimosas kwa sasa, na hayo ni mambo ya uongozi wangu na uongozi wa timu, wao ndio wanaweza kuzungumzia mambo kama hayo. Na hicho ndicho alichokisema Sankara, mchezaji ama striker bora kabisa ambaye anafanya vizuri katika timu ya ASEC Mimosas. Lakini vile vile pia tulizungumza na Ismail Mshana ambaye ni mtangazaji wa Choice Sport kuhusiana na hili jambo la Sankara kuhusiana na kuhitajika na Yanga. Yeye amelionaje unaje, kwa sababu hili jambo limekuwa sio la kawaida, afu yeye mwenyewe anasema ana marafiki wengi sana wanamshawishi. Sasa sijajua imekaaje kwaje hapo. Nipo na ndugu yangu hapa Ismail Mshana, sijui analiongeaje hilo jambo.
Unajua kwa sasa miongoni mwa timu zenye mvuto barani Afrika ni Young Africans, kwa maana imecheza fainali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hatamani kuja Yanga. Ukimtizamia Sankara amesema anawasiliana na kina Attohoula Yao Kouassi, Pacome Zouzoua sambamba na Stephane Aziz ambaye ni wote wa kutokea huko Cote d'Ivoire. Kwa hiyo namna ambavyo Sankara anaelezea, anaficha ficha tu kwamba yeye matamanio yake ni kucheza Young Africans kama ilivyo kwa wachezaji wengi, kwa maana Tanzania ni sehemu salama katika swala la football. Ukitizamia uwekezaji wa nchi yetu kwa sasa unavutia kila mchezaji ambaye alikuwa atamani kucheza Tanzania, lakini sasa natamani kulindima katika viwanja vya NBC Premier League. Kwa hiyo kwa Sankara story inaweza ikawa rahisi zaidi kwa sababu Young Africans wana uwezo, wana nguvu, kinachotajika ni nia tu ya kumchukua Sankara, ila uwezo, nguvu, kila kitu Young Africans wanacho.
Lakini pia kuna mchezaji ambaye ametoka ASEC Mimosas ameshabeba pia na Yanga, si ndivyo ama?
Ndo Pacome Zouzoua, fundo wa mpira, profesa.
Okay, yes. Yeah, na huyo ni Ismail Mshana ambaye ni mtangazaji maarufu kabisa ambaye amekuwa akifanya vizuri katika vipindi vyake vya michezo katika Choice Sports. Hivyo hakuna chingine cha kuongezea zaidi ya hapo. Ni mimi hapa Muhammad Sultani ambaye nimekuletea ripoti hii ya sasa hivi ya michezo. Hivyo tukutane wakati mwingine hapa hapa Mega Media from TZ.